Ndani yake kuna uvuvi, ndani yake kuna bandari, ndani yake kuna usafirishaji wa baharini, ndani yake kuna mafuta na gesi, na ndani yake kuna utalii. Sasa ni kweli kwamba katika sekta hizi ni muhimu sana kwa uchumi wa Zanzibar, na ndio maana tukasema itakuwa sekta mama, tukaunda wizara inayoitwa uchumi wa bluu, na wamefanya kazi nzuri kwa sababu sasa hivi uvuvi wengi tumewawezesha. Wavuvi wengi hapa Zanzibar tumewawezesha kwa maboti, wameweza kuongeza kiwango cha samaki wanachokipata, maisha yao yamekuwa mazuri. Lakini bandari kama nilivyozungumza, bandari sasa hivi tuko mbioni kukamilisha bandari Mangapwani, Fumba, Mkoani, Shumba na hata Wete. Katika kipindi kijacho kutakuwa kuna mpango wa kuijenga bandari ya Wete. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunalifanyia kazi kwa nguvu sana, kwa sababu tunaamini uchumi wa Zanzibar unategemea sana ufanisi katika bandari. Usafirishaji wa baharini, tuna meli nyingi sana sasa hivi, hizi fast boats ambazo zinakwenda Dar es Salaam, zinakwenda Pemba, zinakwenda Tanga, nyingine zina na meli za mizigo zinazokwenda Mtwara na kadhalika. Kwa hiyo usafirishaji baharini ni sekta ambayo imeongezeka sasa hivi, meli nyingi sana hapa, na hivi karibuni zinakuja meli Mapinduzi imeshatengenezwa, iko vizuri. Tutaanza katika siku za karibuni, tutazindua rasmi safari za kwenda Pemba. Lakini vile vile kuna fast boats mpya mbili za serikali zinakuja kwa ajili ya kuongeza nguvu katika usafirishaji watu. Mafuta na gesi nilishaizungumzia tulipo na tunapokwenda, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia gesi ichimbwe katika nchi hii, uchumi wetu utabadilika kabisa.
Ili kudhibiti mfumuko wa bei ni kuwa na kitu kinaitwa Strategic Food Reserve au Strategic Grain Reserve. Ni maghala mahususi, masailo yatakayokuwa yanahifadhi chakula kwa wingi na tunakinunua msimu wa mavuno. Nyote mnatambua kwamba mpunga au mchele wakati wa mavuno kule Tanzania bara, iwe Morogoro, iwe Mbeya, iwe Shinyanga, unakuwa rahisi sana. Lakini baada ya miezi michache tu baada ya mavuno inapanda sana. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba Strategic Food Reserve yetu inanunua nafaka kipindi cha mavuno, iwe mpunga iwe mahindi. Sina shaka tukifanya hilo kwa kipindi kirefu tutahakikisha tuna stabilize bei badala kuziachia zipande kama ambavyo misimu inavyopita ya mavuno. Vile vile itanunuliwa kipindi ambacho bei za dunia ziko chini, na hali kadhalika kwa Tanzania bara tutanunua kipindi cha mavuno na tutanunua mpunga, tutahifadhi katika strategic reserve zetu ili mwaka mzima bei zisiwe zinapanda. Kwa hiyo kwa maana ya ugumu wa maisha, na mimi nadhani watu wanazungumzia hapa ni mfumuko wa bei, tutaudhibiti kwa njia hiyo. Kwa upande wa mafuta ambalo nako ni tatizo, mafuta haya ya diesel petroli na yenyewe yamekuwa yakipanda na kushuka kutokana na bei za dunia. Tunachokosa hapa Zanzibar ni uhifadhi wa mafuta. Kwa hiyo na yenyewe lazima tuanzishe kitu kinachoitwa Strategic Fuel Reserve. Kuwe kuna matenki ya kutosha ya kuhifadhi mafuta, unanunua wakati bei ziko chini, halafu una stabilize mwaka mzima bei zisipande na kushuka, jambo ambalo ndio linasababisha mfumuko.
Vizuri katika sekta hizo. Hapa kuna uchumi, sekta ya uchumi, miundombinu kwa ujumla wake, halafu kuna